Yani nakuja. Kwa hiyo nikaanika tu kamba ke finali wa pili, si ndio? Volleyball ke wa pili, football me yenyewe nilipata matokeo, nikawa nimejaza. Hizi zingine baada ya kujaza football nikajiwekea mbili mbili, bado nikasema si bado kombe nimeshapata. Kwa hiyo mlichokifanya leo ninaweza kusema ni kama miujiza. Na mnastahili pongezi. Ilianza kamba me Dodoma, na nakumbuka hata wakati navutwa nilikuwepo. Baadaye tukajalia lakini wakina mama nao tuliwaona wale wa mama wa TP, lakini akasema lakini situjaribu tu.
Mwenyekiti akawa anatia mashaka.
Wengine anasema bana haya itatumizia watu wetu dada zetu watashindwa kunyanga. Acha tujaribu tu. Tanga mkaenda tukawaona. This time mmefanya maajabu. Hata wao hawaamini. Hawaamini kabisa. Kwa hiyo kwa kweli niwapongeze wote, bila watu wana michezo ambao wako dedicated kama nyinyi, ushindi usingewezekana. Issue sio fedha. Ingekuwa ni fedha, TRA ingekuwa anachukua vikombe vyote, si ndio mkusanyaji? Kuna mataasisi makubwa hao wakina TPA. Of course mwaka jana alikuwa ndio overall winner. Tumemnyang'anya kamba, tumemnyang'anya kikombe cha jumla. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana. Na ndio maana nikasema tusiondoke kimya kimya. Ushindi wa Mzinga ni ushindi wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Ndio maana nilimuomba mimi nasubiri kamishna, sijui mzigo, nikitwikwa mzigo tutasaidiana, kwa sababu niliwaambia wabakize kikombe hapa,
Ushabakiza.
wamebakiza. Waziri avione vikombe, ni ushindi mkubwa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi niwatakie mchana mwema wenye faraja kubwa. Tuendelee kushangilia. Nilikuwa namtania nani kwamba hapa inarudi afisa mipango ajipange vizuri, bajeti ya michezo kaiangalie upya, kwa sababu mimi nina deni. Kama aliradi vizuri mwezi huu ndio huwa tuna review budget. Kwa hiyo lazima tuwashike mkono kweli kweli wachezaji wetu hao. Tutashikana mkono kwa namna inayofaa kabisa, wala hamna shida. Mheshimiwa CPP, tuna bendi, tuna kwaya, zote ni sehemu za burudani zetu. Kwa hiyo tutapanga vizuri burudani yetu huko nyumbani huko ili tusherehekee wote kwa pamoja. Lakini nawapongeza tena kwa niaba ya wanashirika wote. Hakika mmeonyesha juhudi ambazo hazimithiliki. Mmejituma sana. Kwa hiyo tunaamini zile timu ambazo zilitoka, tunaona mapungufu, tutaenda kuboresha ili na wao vikombe hivi viongezeke zaidi, especially kama tulivyosema la kufanyia Morogoro litatimia. Nyumbani ni nyumbani tu, si ndio? Kwa sababu hata nani unaijua mpaka kile cha ndani unajua kabisa hapa hali ya hewa, umeishi hapa, kila kitu. Kwa nini ushindwe? Baada ya kusema hayo, nimkaribishe kamishna wa sera na mipango, naye aseme neno kwa niaba ya wizara, alafu nitasimama.
Mkurugenzi DG wa shirika letu la Mzinga, meza kuu, wana michezo, kazi na utu. Nafikiri leo sio siku ya kuongea, nafikiri leo ni siku ya furaha.
Na kama ulivyosikia ratiba zimesongamana. Lakini labda moja tu kwamba ukiona vyaelea muundaji ni nani? Ni DG. Tumpigie makofi mengi. Nafikiri wakati tukiwa pale kwenye kuhitimisha mashindano, unaweza mkaona pia commitment ya wakuu wa taasisi. Nafikiri sisi kama wizara tunajivunia kuwa na taasisi kama Mzinga. Wizara inajivunia kuwa na shirika kama hili ambalo unaiona kabisa dhamira yake kwenye uzalishaji wa mazao ya msingi ambayo ni jukumu kubwa, lakini unaweza ukaiona pia dhamira yake kwenye michezo na maeneo mengi ambayo shirika hili limekuwa likifanya. Hii ni kutokana na kuwa na DG ambaye kwa kweli amebeba majukumu ya shirika na shughuli zote ambazo zinaendana kwenye kuchangia maendeleo ya shirika. Sababu bila kufanya hivyo, haya mashindano yana ushindani mkubwa, ni lazima tujipange kuanzia hatua za awali. Tukifanya hivyo tutaendelea kuliheshimisha shirika, kulitangaza na kuiweka Wizara ya Ulinzi kama ilivyo kwenye nafasi yake. Nawashukuruni sana, nawatakia siku njema. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kamishna, tunakushukuru. Wizara ndio baba, ndio mlezi wetu, na ari na moyo wa nyinyi wachezaji. Kwa kikubwa mwenyekiti, la kukuachia wewe, hebu vile viwanja sasa tuboreshe viwanja. White House ilikuwa inatakiwa, nilikataa. Nikwambia White House ni ya michezo ya kwenu na itaendelea kubaki hivyo, labda aje DG mwingine abadilishe. Watu wa hospitali walitaka watu wa hospitali wanaambia subiri nitawajengea ya nani yenu hiyo, iacheni. Magadu mwanzoni alichukua akaoperate kama si muda gani nani, kasema hiyo irudi kwenye mchezo. Kwa hiyo ifanyeni iwe kama nika headquarter kenu ka michezo. Iwe headquarter yenu ya michezo, mboreshe pale, tufanye matengenezo sasa makubwa pale, na kuwe na uongozi pale, ndio makao makuu yenu ya michezo. Hata mtu akikutafuta mchana jioni ofisi kwa naenda kwa mwenyekiti wa michezo, kuta ofisini kwako. Kuna ofisi ya michezo hapo. Kama huku kwingine kumeshindikana, si ndio? Mazao ya msingi hayatoki, lakini tuna kombe. Sasa vyote kombe hamna, mazao ya msingi hamna. Sasa na yeye mwakani ajiandae. Basi baada ya kusema hayo, mimi nawapongeza sana, tutakiane mchana mwema, tuendelee kusherehekea vikombe vyetu. Tengenezeni sasa mahali pa kuhifadhi pazuri vikombe vya michezo, sababu sasa tumerudisha heshima kuwa na museum, vikombe hivi vya mwaka fulani, hivi vya mwaka fulani, watu waone kwamba Mzinga pamoja na mambo mengine pia tumefanya.